Kwa nini Imam Hussein? Hao watu wote wameuliwa, wamedhulumiwa na nini? Kwa nini tunamkumbuka Imam Hussein? Imam Hussein tunamkumbuka kwa sababu sio masala ya Uislamu, sio masala ya Ukristo, sio masala ya udini. Kuna darsa ambayo iko ndani ya hii masala ya kifo ama kuuliwa kwa Imam Hussein, nayo ni kitu kimoja muhimu, ni kwamba ndani ya vita ya kiulimwengu, ndani ya vita zote ambazo zinafanyika katika ulimwengu, kuna sheria, kuna mafunzo, kuna baadhi ya vitu ambazo zinatakana zifuatiliwe. Kwanza, mateka hawanyimwi chakula, mateka hawapigwi. Kitu kingine ni kwamba katika vita zozote mtoto, wanawake na baadhi ya na wanyama na baadhi ya vitu zingine ziko na sehemu yake, hawatakani kudhulumiwa, hawatakani kuuliwa. Sasa sisi kwa nini tunang'ang'ana kusema al-Imam al-Hussein? Ni kwa sababu baadhi ya misingi za kiakhlaki za kiulimwengu, sio hata za Kiislamu, za kiulimwengu zote zilivunjwa katika ardhi ya Karbala. Sasa tukiangalia tunasema tunang'ang'ana kusema Imam Hussein. Imam Hussein ashakufa, ashauliwa, hatuko naye saizi. Hata tukimtaja mara mingi yeye kama yeye saizi hayuko hapa, lakini hatupiganii yeye kama yeye, tunapigania yeye kwamba mtu yoyote katika ulimwengu akidhulumiwa lazima tumsimame kumtetea, kwa sababu tukiacha mtu mmoja adhulumiwe, kuna wapili anakuja kudhulumiwa. Tukiwacha wapili adhulumiwe, kuna watatu atakuja kudhulumiwa. Saizi tunaona kwamba ulimwengu tumenyamazia dhulma ambayo inafanyika katika nchi, kwa mfano Venezuela. Tumenyamazia dhulma ambazo zinafanyika katika nchi ya Sudani. Tumenyamazia dhulma ambazo zinafanyika kwa watoto wa Gaza. Tumenyamazia dhulma ambazo zinafanyika katika ulimwengu sehemu mbalimbali, lakini yote ni kwamba sisi tunaongea Imam Hussein alayhi salam, tunasisitiza ndio ibaki darsa kwamba mtu hatakiwi kudhulumiwa. Sio kwamba Imam Hussein tu peke yake hatakiwi kudhulumiwa. Imam Hussein yeye ni madrasa ya kutuambia dhulma sio vizuri, usikubali kudhulumiwa na usikubali mwenzako adhulumiwe. Hiyo ndio kitu ambayo tunasema Imam Hussein, Imam Hussein. Na mtu ambaye anapigania Imam Hussein peke yake kama Imam Hussein, basi hajaelewa darsa ya Imam Hussein ni nini. Darsa ya Imam Hussein ni namna ya watu kuishi kwa pamoja, namna ya watu kusaidiana. Katika watu ambaye waliuliwa katika ardhi ya Karbala, ilikuwa ni moja katika watu wa Kristo. Aliona dhulma inaendelea na mtu na familia yake iko peke yake na jeshi watu elfu kadhaa, anataka kuuliwa, akaingia akamtetea. Yani alikuwa na nafsi ambayo iko na ni huru, anataka kusimama dhidi ya dhulma, akasaidia mtu ambaye sio Muislamu lakini ni binadamu mwenzake. Sasa hiyo ndio darsa ya Karbala.